Shilawadu anasema kwamba eti kuna mengi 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 kati ya ndugu yetu Diamond Platnumz na msiba wa aliyekuwa mume wa mama wa watoto wake wawili. Wengine wakasema kwamba inakuwaje anaendelea na kupiga show huko Kenya wakati mwenzake amefiwa. Wengine wakasema kwamba eti Chibu alijaribu kwenda kwenye msiba lakini akazuiwa airport kutokana na sababu za kiusalama wake Uganda pale Entebbe. Wengine wakasema kwamba eti sababu za Tiffah kuto kuwepo msibani eti baba yake amezuia. Sasa we unajua vile ambavyo Shilawadu tunafanya kazi zetu kutoka inasemekana, lakini eti tumvutie waya mwenyewe Chibu.
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Oho, oh, basi ngoja nimcheki meneja.
Halo?
Oho, meneja wa Diamond Salam, mambo vipi mzee?
Safi, mambo zaidi.
Safi. Chungu cha ngapi leo kaka?
Kwani wewe ufungi?
Yaani nataka kujua kama wewe unafunga.
Sasa unajuaje kama mimi nafunga? Wewe unapangia masharti ya kufunga, mimi hata kutofunga bwana rafiki yangu. Wewe Muislamu unajua kabisa tumeanza lini kufunga na leo tuko chungu cha ngapi? Sasa hilo swali au jibu sasa? Kama tuanza kuulizana majibu basi ambia, bwana jina lako nani Sudi? Ndio nataka maswali hayo sasa.
Sasa mbona kuna msiba bado mnaendelea kupiga show Kenya na pia kuna mfungo?
Hii ilitokea bahati mbaya katika kalenda kuchukua, kwa sababu show inaweza kwa booking miezi mitatu kabla. Kwa hiyo hii ilitokea bahati mbaya, tulishindwa kucancel dakika ya mwisho. Kwa hiyo tubidi tufanye hivyo tu kwa bahati mbaya. So kuna kitu kinaitwa toba, tutaomba toba. Ilitokea bahati mbaya, kilikanganyana kiufupi kiratiba.
Kwenye mazishi mmefanikiwa kuhudhuria?
Ilikuwa twende tuondoke leo alfajiri, lakini sasa kumbe wao wameondoka jana usiku, wameenda kijijini. Kwa hiyo nadhani ratiba yetu imechelewa kwa sababu sisi tumerudi jana jioni kutoka Nairobi.
Shilawadu anasema kwamba eti mlifika mpaka airport Uganda mkazuiwa na watu wa immigration kuingia
Airport ipi sasa?
airport Entebbe.
Babu, tuna social media zipo, tumeposti jana toka airport Nairobi tunaingia Tanzania. Sasa wewe airport ipi sasa imetubazuiliwa? Nakumbuka tuna ubalozi wa Tanzania kule. Nakumbuka mlezi wetu rafiki yake na mtoto wa rais. Sasa tena jamani, tunazuilia vipi nje?
Mlezi wenu nani?
Soudy Brown humjui? Bwana, acha uzushi basi, tulikuwa Nairobi tumekuja hapa.
Aha, na watu wanasema eti kwamba ni kutokana na sababu za kiusalama ndio maana mmeshindwa kuhudhuria pia.
Hapana, wameondoka jana usiku, wameenda kijijini. Sisi ilikuwa twende pale. Sisi kiufupi tulikuwa tunaenda kutoa pole. Kumbuka kitu ambacho kina sisi kinachotuhusu pale na tuhusu ni Zari. Elewa hiko kitu, na wale watoto ambao kwa sababu ni ndugu zake na Tiffah na Nillan. Kwa sisi tulikuwa tunaenda kama kutoa pole, ambayo kwenye mazishi hata wanatuzuia, wana haki kutuzuia kwa sababu mazishi hayatuhusu. Hicho kitu ambacho nataka ukielewe. Kwa hiyo kama ni mazishi watu wanabidi wanaamua kutuzuia, tunaanza kutuzuia kwa sababu sio mazishi ambayo yanatuhusu sisi. Zari anamuhusu kwa sababu amezaa na yule mtu. Kwa hiyo sisi anaituhusu pale ni Zari, ni kwenda kutoa pole. Lakini baada ya kumpigia simu akasema yeye anasafiri jana usiku, wanaenda vijijini, wanarudi jioni. Na sisi hapa tunatakiwa turudi kwa sababu tunatakiwa tushuke tangazo kesho. Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho kilichotuzuia. Kwa hiyo hamna kitu chochote ambacho zaidi hapo kilichozuia, kwa sababu ilikuwa anazikia pale pale mjini sawa, lakini anazikia kijijini. Kwa hiyo na yeye mhusika ambaye tunamfuata ameenda kijijini, kwa hiyo tutamkosa. Ndio hicho.
Na Tiffah mbona hajahudhuria nani kwenye mazishi?
Tiffah na akili timamu sasa kuhudhuria mazishi na kusema yeye kafika. Kwa hiyo nadhani Zari kutokana na wigo la kuonyesha kutoweza kucontrol situation ambayo itakuwepo, Tiffah anatakiwa alelewe. Kwa hiyo sio ambaye anaweza kutembea akahudhuria akajulikana akaonekana kila kitu akakifanya. Kwa hiyo bado ni mdogo.
Aha, na Shilawadu anasema kwamba huenda akaunti ya Diamond ikatuna zaidi hivi karibuni baada ya msiba huu
Kutuna kivipi manake?
kutokana na mali ambazo zimeachwa na baba wa watoto wake wa kambo.
Mimi nadhani toka mara ya kwanza kama ulishafuatilia, Diamond hakutaka kujihusisha chochote na mali yoyote ambayo inahusiana na Zari, na ndio maana aliamua kununua nyumba South Africa kwa ajili ya watoto wake.
Sijui mali ipi nasema.
Hivi kulikuwa kuna tofauti kati ya Ivan na Diamond?
Tofauti unahitaji tofauti kwa sababu hakuna kitu kinacho tofauti.
Kutoleana kwa mapovu hivi.
Kwa sababu hajawahi hata kuonana hata siku moja. Sasa sipo vile wanalitoaje? Sababu hawajawahi kuonana hata siku moja, hawajawahi kuwa marafiki, hawajawahi kuwa katika mazingira yoyote ya mawasiliano. Kwa hiyo nadhani hamna kitu ambacho kitakuwa kama yeye marehemu alikuwa ana hivyo, basi hata Diamond hakuwa na hivyo. Nadhani kitu ambacho cha kumwombea ni kuombea tu alazwe mahali pema peponi, na sio vizuri kuanza kuzungumzia swala mapovu katika kwa mtu ambaye ashaenda mbele ya haki.
Speech ya Zari kwenye msiba aliposema kwamba alikuwa anawasiliana sana na aliyekuwa mume wake na vingine vingi amevizungumzia. WCB mnaichukuliaje ile speech?
Wachukua ameongea kitu ambacho cha muhimu sana katika maisha yake, ambacho na ni kweli ambacho amepitia katika mazingira hayo, na wakati tunaangalia tuko airport, nimeonyesha Babu Tale, nikamwonyesha na Diamond, nikamwambia speech ya Zari kwa hivi. Kila mtu alipendelea na speech ile kwa sababu aliongea ni kitu ambacho ni kweli ambacho katika maisha yake anatakiwa hivyo, awe strong, awe angalie watoto, na ni kweli hamna kitu ambacho kusema mtu ukiachana na mpenzi wako basi hamtowasiliana na wakati ukiwa na watoto. Kwa hiyo kitu kinajulikana kabisa, wanakuwa wanawasiliana mara nyingi hapa, wanakuwa wanawasiliana watoto wanatakiwa waende wapi, watoto warudi wapi na hivi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanaongea kila siku, hasa kwa mzazi mwenzio.
Ah, okay. Hapo sawa sawa. Bana, poleni na msiba.
Tashukuru sana, nawe pia pole, maana unaposti sana.
Unaongea na mimi au unaongea na simu?
Hatushindi.
U-Heard.